Wabunge wa CORD ambao ndio watabuni upinzani katika bunge la Senate na lile la kitaifa leo walizungumza baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufungua rasmi vikao vya bunge la 11. Kulingana na seneta wa Bungoma Moses Wetangula ambaye ndiye atashikilia wadhifa wa kiongozi wa upande wa upinzani kwenye bunge la Senate, ameelezea kwa ajenda kuu ya upinzani ni kuhakikisha kuwa serikali inawekwa chini ya darubini kali kutimizia Wakenya ahadi ilizotoa.
Tutakuwa na jukumu na nafasi ya kuangalia kila wakati, kuwaeleza wananchi. Kwa mfano, wakati wa kampeni wanajubilii waliambia Wakenya watawapa watoto wa primary school, kila mtoto atapata laptop. Sasa wameregea ahadi yao, wanasema watoto wa standard 1. Tutaendelea kuuliza zile zingine zitaenda wapi.
Akiongezea kuwa upande huo utakuwa unafeli katika majukumu yake iwapo serikali haitawapa Wakenya huduma bora ilivyoahidi.
Jambo nyeti kabisa katika uchumi wa Kenya ni ukulima. Tumesikia serikali inaleta mbolea kwa bei nafuu, lakini hii mbolea haiko na mvua inakwisha. Itapatikana wakati gani?
Maoni yaliyowiana na yale ya Francis Nyenze, mbunge wa Kitui Magharibi, ambaye alipendekezwa na CORD kushikilia wadhifa wa kiongozi wa wachache bungeni, huku mikakati ya kumrejesha aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka ikiendelea.
Tungetaka ahadi zile mtukufu rais ameambia Wakenya atimize. Kwanza awapatie elimu, maji, tuwe na chakula ya kutosha.
Aidha, wabunge wengine wa CORD wamekosoa baadhi ya ajenda za serikali ya Jubilee kama ile ya kuwapa wanafunzi vipakatilishi au laptops, wakisema haistahili kupewa kipaumbele. Aidha, waliahidi kuwa macho ya Wakenya bungeni kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele kwa maendeleo yanayostahili.
So this is our constitutional duty to keep government on check. Hiyo ni kazi yetu na tutafanya with passion and with a lot of learning.
Kile ambacho tunasema ni kwamba ni vizuri sana wamama wetu watapata free maternal health, lakini kitu muhimu sana vile tuliona na free primary education ni ukileta vitu free, quality inaenda chini. Sasa tunataka kuhakikisha kwa kwamba wamama wamepata hiyo services wakifika hospitalini.
Kufunguliwa kwa bunge la 11 kunaashiria rasmi mwanzo wa kibarua kwa upande wa upinzani bungeni kuhakiki serikali kuhakikisha kuwa inatoa huduma ipasavyo kwa wananchi namna ilivyoahidiwa. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.